Kwa damu ya Kristo tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa zote, maana Bwana ni zako. Mfalme wa ajabu, Bwana uketie katika mahali pako patakatifu pasipo dhambi, twakuinua mfalme wa rehema asubuhi ya leo na mchana wa leo, kwa sababu wewe ni Mungu wa mianga mikubwa. Ni asanti kwa sababu ya uhai ambapo umetugharimia ukatupa uhai bure, zaidi ya mambo yote ukaturehemu, angali tunaitwa watoto wa ufalme wa mbinguni. Baba, unasema vizuri, mambo yote itaisha na vitu zote tulio nazo zitaisha, lakini wewe hakuna siku utaisha, bali utaishi milele, utatawala milele, pia utainuliwa milele katika maisha yetu. Twakupa heshima asubuhi ya leo, twakupa utukufu mchana wa leo. Twaomba Bwana, tunaposoma neno lako ukatupa ufahamu, ukatupa neema, ukatupa kibali, ukatupa connection papo ni ya kiungu, na malaika wako akatusaidia. Roho wako msaidizi wetu, Roho wako Mtakatifu msaidizi wetu, akatusaidia, akatuongoza kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya rehema zako, kwa ajili ya upendo wako mwingi. Tuomba sisi tukakosa kuonekana, ili wewe ukaonekana. Sisi tukakosa kuonekana, ili wewe ukaonekana. Sisi tukakosa kuonekana, ili wewe ukaonekana, ukainuliwa, sifa zikakurudia. Watakaposikia neno hili kwamba ufahamu, kwamba kuelewa, kwamba ufahamu na kuelewa, kama vile maandiko inasema watu wako wa watu sisi tunapotea sababu ya kukosa maarifa. Kwa turehemu, sifa zikurudia. Kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen. Nataka kusoma kitabu ambacho ni cha Zaburi 35 verse number 17. Na mimi kama itakuwa ya amani, itakuwa ya furaha ndani ya maisha yako. Like Psalms 35 verse number 17. Naomba nisomewe au kisha tuendelee.
Kitabu cha Zaburi 35 mstari wa 17 inasema, Ee Bwana, utatazama mpaka lini? Niokoe maisha yangu na maangamizo yao, uhai wangu wa thamani kutokana na simba hawa.
Asante. Nataka kuongelea kuhusu kitu inaitwa Bwana, utanyamaza mpaka lini? Ili ukaweza kuniokoa na hawa simba hawa ama simba mwitu hawa. Maandiko haya ni mtumishi wa Mungu ambao ni David. David ni mtu ambao aliyekuwa mfalme ama aliyekuwa na mali ama alikuwa na vitu vyote, sababu mfalme huwa anaona hakuna kitu ana. Kili maandiko inasema vizuri, David akaona anakimbishwa na mambo ama anakimbishwa na madhabahu ama anakimbishwa na maspiriti, akaambia Bwana, utaniokoa lini na utanyamaza mpaka lini? Naongelea mtu ambao anakimbishwa na generation ya maisha. Naongelea mtu ambao anakimbishwa na madhabahu papo ni ya umaskini katika maisha yake, na hii madhabahu ambayo ni ya umaskini ama hii madhabahu ambayo ni ya kufinyiliwa. David anauliza, Bwana, utanyamaza mpaka lini? Utaniokoa siku gani? Mbona maadui wakaweza kunikimbiza? Ndio anaita hawa simba mtu ama hawa masimba wananikimbiza. Hizo ni mtu ambao anakimbizwa na madhabahu, anakimbizwa na vitu ambapo zinaleta shida ndani ya maisha yake. Kuna mtu ambao amekuwa akisumbuka katika maisha yake, yale mambo ambayo inamsumbua ni jambo ambayo ya kuenda inarudi, anaenda inarudi, anaenda inarudi ndani ya maisha yake. Anatembea hivi, ile jambo inarudi, anatembea hivi, bado inarudi. Sababu Daudi akaambia Bwana, usinyamaze tena. Jukumu lako wewe mshirika, uambie Bwana usinyamaze tena within maisha yangu. Bwana niongeleshe, Bwana nisungumuzie, nami nitafuata. Bwana nisungumuzie, nami nitasikia. Bwana nisaidie, ili ukaweza kunisungumuzia, kuniongoza, nami nitafuata hii jambo, na itakuwa ya maana juu ya maisha yangu, itakuwa ya furaha juu ya maisha yangu. Sababu Bwana anauliza, hata Daudi anauliza Bwana, utanyamaza mpaka lini? Na ile shida niko naye imeniweza, ile shida niko naye imeniweza, yale magonjwa niko nayo itaniangamiza, ile mapepo inanifuata ama maadui itaniangamiza, ile mambo ambayo imenifuata naona ya kwamba haina faida juu ya maisha yangu. Ni vizuri uambie Bwana hawache kunyamaza, hakusungumuzie. Bwana ananyamaza sababu anapokuongelesha unakuwa wewe si mtiifu. Hakuna kitu baya kama kukosa kutii Mungu.
Bwana akikuongelesha kose kufuata kile amekwambia, kuna uwezekano mkubwa akanyamaza. Kuna uwezekano mkubwa akunyamasia. Kuna uwezekano mkubwa akaona hakuna haja wewe kuongeleshwa, sababu unanyamaza, sababu haufuati. Hata ukiambiwa inakuwa ni kazi bure, hausaidiki sababu hauifuati, si ya maana juu ya maisha yako. Maana yake ni vizuri wewe uache kunyamaza. Bwana akikwambia kitu uweze kufanya, ndio sababu ndio Bwana asiweze kunyamaza. Lakini kumbuka kitu moja, kumbuka kitu moja ya dhamana sana juu ya maisha yako. Wakati unaponyamaza unaharibu kuzungumziwa na Mungu, sababu kuna mtu ako na magonjwa. Bwana atakapozungumza through magonjwa ile, through magonjwa ile inasumbua watu, uponyaji utaupata. Bwana atakapozungumza through ndoa yako, through ndoa yako, through watoto wako, through jamii yako, maisha yatabadilika. Bwana atakapozungumza through maisha, through kazi unayo, kazi ulio nayo, kazi itakuwa mzuri. Bwana atakapozungumza through kanisa yako, through kanisa hilo unayohubiri, maisha yatabadilika. Bwana atakapozungumza through maisha yako yenyewe vile unapoishi, mambo ingine itaweza kubadilika sababu Bwana amezungumza. Jukumu lako waambie Bwana, wacha kunyamaza through maisha yako. Na wewe ambao unazungumziwa na Bwana, wewe ambao unazungumziwa na Yesu, wewe ambao unasikia sauti ya Mungu, wewe ambao uko na spiritual father anakuambia Bwana amesema hivi, shukuru Mungu sana sababu uko na yeye anakuambia Bwana anasema hivi. Kumbuka kuna watu ambao wanatafuta mahali pa kuweza kuzungumziwa na Mungu. Wanatafuta mahali Mungu aweza kuwa anazungumza. Kuna watu hata hawajui Mungu anazungumzaga. Kuna watu hata hawaelewi Bwana anazungumza. Juzi nilienda mahali, nikakutana na watu mahali, sitasema ni wapi. Hawa watu nikawaambia Bwana ananenaga. Nikawapea testimony about vile Bwana alinenea. Lakini wakawa wananiuliza maswali ikawa mzito kwa sababu wanauliza, kwani Mungu anaongeaga? Na mimi nikauliza wa watu, Mungu alikupea mdomo akabaki bila mdomo. Biblia inasema kwamba Mungu alisema tuumbe mtu kwa mfano yetu. Wewe ni mjinga kiasi gani mpaka unasema Bwana azungumzagi? Unataka kusema Mungu alikupea mdomo, yeye akabaki bila mdomo. Mungu akupea macho, yeye akabaki bila macho. Mungu akupea miguu, yeye akabaki bila miguu. Mungu alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Bwana hata yeye na mdomo. Bwana anaongeaga. But wewe unasema mtu, yule mtu anasema Bwana aongeagi, huyo ni mkubavu sana. Tena ni mjinga kwake. Maana yake kwamba huyo ni mkubavu, tena ni mjinga kwake. Ule mtu ambao anasema Bwana azungumzagi ama Bwana aongeagi, huyo ni mtu ambao haelewi. Wewe unaongea mdomo umetoa wapi? Wewe hiyo pumzi ya kuongea umetoa wapi kama Mungu aongeagi? Mambo ingine lazima ujifanyie hesabu hata wewe mwenyewe. Ati Bwana aongeagi, wewe unaongea umetokea nani? Wewe unaongeaga umerithi nani? Sababu kila kitu iko na source mahali imetoka. Kama Bwana aongeagi, nawe hutaki kuongea. Sababu wewe ni mfano wake. Kama Bwana hana macho, hata wewe hutaki kuwa na macho. Sababu wewe ni mfano wake. Sasa Bwana anaongeaga na Bwana mko naye anaongeaga. Ambia Bwana asungumuze juu maisha yako. Naye akizungumza juu maisha yako, chukua hatua ya kufuata kile umeambiwa na Bwana. Wacha kukaa tu hapo, wacha kupuuza, wacha kuleta ignorance. Papo ni ya maisha. Sababu wewe ndio utakayesaidia familia yako. Kati Moses alielewa Bwana anaongeaga. Maandiko inasema vizuri, alisikiza sauti ya Bwana, naye kusikiza sauti ya Bwana ikatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Wakaenda nchi nyingine. Ikatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, wakavuka bahari ya Shamu. Na ni sauti ya Bwana tu walisikiza. Walisikiza tu Bwana akizungumza. Walisikiza tu Bwana akizungumza. Wana wa Israeli walitolewa nchi ya utumwa, wakaenda kula maziwa na asali sababu ya kusikia sauti ya Bwana. Ile shida uko nayo yaweza ikakuisha kwa sababu ya wewe kusikia vile Bwana anazungumza juu ya maisha yako. Hiyo mashida uko nazo unaona ni mlima. Ile milima uko nazo za magonjwa, ile milima uko nazo za madawa. Katika nyumba yako kumekuwa na chemistry. Rumu moja ni ya madawa. Hizo madawa sasa zikaondolewa kwa sababu ya wewe kutii sauti ya Bwana na kuifuata vile inasema. Mashaitani yaweza ikaisha, uganga na uchawi yaweza ikaisha sababu ya kutii sauti ya Mungu na kuifuata na kuweza kuipea heshima juu ya maisha yako na kuweza kuipea nafasi.
Hiyo uchawi yaweza ikaisha, hata uganga yaweza ikaisha, hata madhembo zote, hata madhabahu zote, hata laana zote, hata ziwe ni za watu wako ndani ya kaburi ambao wamekufa. Utakaposikia sauti ya Bwana na kuifuata, hata maroho za watu walio kaburi, kuna uwezekano Bwana akuhatarishe nazo. Kuna uwezekano Bwana ako na nguvu ya kukutenganisha na watu waliokufa. Hawaambie nyinyi mliyekufa, mutafuka huyu mtu, laleni salama, ili Bwana akutenganishe nao. Lakini na wewe utakaposikia sauti ya Mungu atakapozungumza juu ya maisha yako na ukaifuata, maisha yako yatabadilishwa na hiyo sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu tunayoongea itakapozungumza ndani ya mtu iko na uwezo wa kutuma mtu awe kile Mungu anataka. Iko na uwezo mkubwa. Sauti ya Mungu iko na uwezo mkubwa katika maisha yetu kuliko sauti ya wazazi wetu. Wazazi ni Mungu wa pili, but Mungu wa kwanza ni Mungu. Hakuna mahali mzazi alipewa Mungu wa kwanza. Na Bible inasema vizuri, Mungu hawezi gawana utukufu wake na mwanadamu. Hakuna mahali pastor alipewa. Mungu wa kwanza ni Mungu aliye hai. Wazazi ni Mungu wa pili. Uiconnect na mama na baba yako, ushikanize na Mungu, wewe umpata baraka tele. Utakuta watu wengine hata wanatii wazazi kuliko Mungu wa kwanza. Na usitaki kubalance hao watu watatu. Usitaki kubalance hao watu wanne. Mungu aliye hai, wazazi wako na spiritual father. Hawa ndio watu wana dhamana juu ya maisha yako. Hawa ndio watu wana dhamana juu ya maisha yako. Hawa watu wa maana juu ya maisha yako. Urudi uongeze familia. Baba uko na familia, uongeze familia. Familia yako. Sasa familia yaweza ikakuacha, lakini Bwana hawezi akakuacha. Hiyo tuelewane. Kama kuna mtu unaona wakati uko theater ama ICU, kama mwenyewe unaenda theater ama umeenda ICU, ndio unajua Mungu ni wa dhamana. Hawa watu wote watakuja pale ICU wakupate, watakuja mchana wakuambia maneno mawili matatu, lakini jioni utabaki na Mungu. Huyo mama yako, huyo unapenda kuliko keki, huyo unapenda kuliko kila kitu, huyo mama yako hataweza kukusaidia hata kidogo, sababu hataweza kukushika akwambie nisogee, mna naye ICU. But Yesu bado utakuwa na yeye ICU, utakuwa na yeye hapo ambapo umelala. Brother yako au utakuwa na yeye ICU. Mtoto wako utakuwa na yeye ICU. Hata mtu anaitwa baba yako, huu utakuwa na yeye ICU. Pastor huu utakuwa na yeye ICU. Pastor ni kuombea, atakuombea. Lakini ICU umelala kwa kitanda. Wale watu wanawekwa chakula na mipira. Wamelala kule Kenyatta, wako na Yesu hapo. Patia watu ambao unaweka wa maana. Sasa hiyo wanakuondokea, wanasema huyo ni wetu na Mungu. Sikiza hii neno. Huyo ni wetu na Mungu. Bwana wasemagi huyo ni wetu na mama yake. Hakuna mahali ataja mama ama bwana yako. Huyo ni wetu na Mungu. Sababu hiyo nafasi mwenye aweza kurejeshea ni Mungu peke yake. Na wewe umpeagi nafasi. Sharti wewe mshirika upe Mungu nafasi kubwa. Baba, ni asante kwa neno lako tumeomba. Yesu ukubali na urehemu kwa sababu uko hai. Yesu Bwana atakaposikia neno hili kwamba ufahamu na kuelewa kwa sababu uko hai. Na hayo madhabahu yote ambayo ni ya giza, hapo ni ya kuzuia kufahamu kwetu, kupea sauti yako nafasi juu ya maisha yetu. Baba, ukaondoa hiyo mambo yote. Wacha sauti yako ikapata nafasi juu ya maisha yetu. Sauti yako ikapata nafasi juu ya maisha yetu, juu ya generation yetu, juu ya uzao wa tumbo letu. Baba, ukisungumuza, tupe roho wa kutii na kufuata na kunyenyekea kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya fadhili zako. Na madhabahu ya kuzuia kufanikiwa kwetu ikawezwa milele, ikashindwa milele, kwa sababu umetosha na hakuna kama wewe. Baba, ondoa kila roho Baba ni ya kuzuia kufanikiwa kwetu katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tupe sauti yako na kuielewa na kuifahamu kwa ajili ya rehema zako. Heshima na utukufu zikakurudia mahali uketie. Kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi wa kuamini. Amen. Jehova awalinde na watende mema. Asante.